So right now nimepata fursa kubwa zaidi ya kuwa na Fathermoh.
Wagwan.
Majina yako kamili ni?
Moses Otieno.
Why Fathermoh?
From the word Moses, nilikuwa naitwa Mo kitambo.
Okay.
So hapo ndo jina Fathermoh ilitokea.
Okay.
Yeah.
Na umefanya makolabos mingi na watu wengi.
1 million.
Why? Why?
Mm.
Yako peke yako ni gani?
Nimetoa kadhaa kama Marafiki. Marafiki nifanya peke yangu.
Inaendaje?
Sipendi pombe na leo juu ya marafiki kitu hiyo.
Okay.
But mi ni msee napenda kuvibe na wasanii wengi studio. Alafu niko na artist friends wengi.
Okay.
So most of the time nikifanya ngoma unapatanga one or two wako zina hapo studio, so ndo maana najipatanga kwa makolabo mob.
Okay.
Yeah.
Umemaster zote?
98%.
Yes. Kuna wakati unafika kwa stage lyrics whoop zinapotea.
98%. Most of the time, tuseme kwanza kama nimefanya, tuseme nimeitwa ka surprise artist na msanii mwenye nimefanya ngoma na yeye.
Yes. Yeah.
Alafu part yangu inafika ndo niko like kai sijai perform hii ngoma. So sijui lyrics, imenihappenia mara mob.
We
Lakini sahii nazimaster.
ni kazi.
Ni kazi mob.
So sasa ni hiyo ina maana kwamba umeandikiwa.
Hapana.
So ni kwenda tu kwa studio na
Unajua ukiandika mimi naandikanga mziki kwa studio. So ni ile ukishaandikia hapo, si ati utaisikia kwa mara mob, as in mara mingi. Hiyo unaisikilia tu hapo studio.
na huwa mnasemanga nini?
Ni mambo yetu ya majenzi.
We, huwa mnasema nini?
Si tunaelewa. Si tunaelewa, lakini bora vibe, unajua nakwanga na melody different.
So ni beats ama ni lyrics?
Ni melody.
Ni beat.
Ni melody plus beats.
Unajua unaweza kaa hapa ufuatilie unasema okay sawa, today let me listen. Wanasema ushikanishi.
Lakini bora unabambika. Bora ukisikia Fathermoh akiimba lazima uamke.
Eh? Which is your favorite?
Kasikia Vibaya.
Kasikia Vibaya Huko.
Yeah.
I like that one. Kasikia Vibaya Huko Kwenyu.
Yeah.
Nani alileta?
Yote ni mimi. Alafu Saru did her part, lakini the chorus ni mimi.
Okay. Uh-huh.
Yeah.
Nina pesa kushinda babako.
Yes. Kasikia Vibaya Huko Kwenyu.
But why?
Ni argument tulikuwa nayo studio na Saru, ni ile ananiambia tunaulizana nani anabuy nini leo.
Eh.
Sijui wewe buy, wewe uko na pesa ni nini? Tukaanza kupashana, wewe niko na pesa kukushinda. Hivyo ndio story ilianza tu. Alafu mmoja akaambia.